Kwa hivyo tunaweza endelea na show.
Okay, turudi. Yes, tuendelee.
Naam. Kwa hivyo tuko number 4.
Number 4 sasa.
Number 4. Every covenant revenge, ama kila agano hulipa kisasi, especially ikitreatiwa kinyume na jinsi ambavyo ilipangwa.
Eh? Okay, ukienda kinyume.
Ukienda kinyume na vile agano hiyo ilipangwa, inalipisha kisasi. Maana kuna vile ambavyo agano huwa imewekwa.
Eh?
Nataka kufanyia kwa mfano. Kwa mfano kuna jamii fulani hapa Kenya hawakuli mnyama fulani. Maana mababu zao walifanya agano wakasema kwamba ukikula huu mnyama,
Ndio.
sisi tumekataa, msikule huu mnyama, msithubutu kula huu mnyama. Kwa hivyo unapata kwamba huo mnyama ama huyo ndege, mtu anapokula kutoka kwa hiyo familia anaanza kujikuna mwili, vitu anatoka rashes zinakaa kama allergy. Reason, amegeuka kinyume na agano lililowekwa na wale watu, hivyo basi zinamgeuka.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba kila agano hulipa kisasi, mtu akibehave tofauti na jinsi ambavyo iliwekwa kubehave. Hivyo basi kama agano lilisemekana kwamba wewe haustahili kufanikiwa, kwa hivyo unapata kwamba wakati mnafanikiwa, unaanza kufanikiwa, inakuwa ni kung'ang'ana, ni kwa sababu agano hili linapigana na nyinyi.
Yes.
Kwa hivyo linakupatia muda mgumu sana, wakati mgumu sana wa kufanikiwa, na ndiposa unapata watu wengi wanakuwa na ile hali ya kuinuka kurudi chini, kuinuka kurudi chini.
Yes. Ndio.
Ni kwa sababu agano liliwekwa likasema kwamba kwa hii familia hakuna mtu ataendesha gari.
Yes.
Na kwa vile umejaribu kuendesha gari, unapata kila wakati kama sio ajali, sijui gari imeibiwa, kama sio gari kuibiwa, mara imeharibika. Yani you don't enjoy.
Kuna issues tu.
Yani umenunua gari, lakini muda ambao unaspendi chini ya gari ni mwingi kuliko ile muda unaspendi ndani ya gari.
Yes. Kwa sababu yale maagano yanakataa.
Yale maagano inakataa, unakuwa na gari namna gani? Na tulikataa mtu asiwe na gari kwa boma hili.
Tulisema kwenye hili boma hakuna kuolewa.
Mtu asiendeshe gari, hakuna kuolewa. Sasa wewe unaolewa namna gani? Na ndiposa mtu agano kama hilo limewekwa, ukijaribu kufanya kuolewa, unapata maagano, mnapigana katika hiyo ndoa, kunakuwa na kusumbuana, unakuwa ni kama wewe umeolewa day scholar. Yaani kila mwezi kuna kwanga lazima kuna siku unaenda kwenu unarudi. Unaenda kwenu unarudi. Wewe uko katika day scholar marriage.
Ehe.
Unaelewa? Kila mwezi ama kila wiki unaendanga kwenu kuanzia Jumatatu unarudi weekend.
Yes, yes, yes.
Jumatatu umeenda na unashinda tu, hiyo ndio kazi.
Unashindia hivyo. Hiyo ndio kazi sasa.
Ni kwa sababu kuna agano linasema haustahili kuolewa.
Yeah.
Kuna agano ambalo lingine linasema kwamba wewe katika boma hii haustahili kufanya hiki na hiki.
Ndio.
Sasa wakati ambapo Mungu anakusaidia kuanza kuinuka hivyo, na ndipo unapata kwamba iwapo haujaokoka na ukajua mambo haya, hata utajirike, hujasikia kuna mtu alikuwa na manyumba magorofa na baada ya kukufa kwake in a span of less than 10 years kila kitu kimeisha, watoto wanabeg barabarani.
Yeah. Ndio, ndio.
Umeelewa kila nazungumza?
Naelewa, naelewa.
Ni kwa sababu kuna agano ambalo lilikuwa limewekwa hapa kwa hii familia, hakuna mtu atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
Kwa hivyo unapata kuna kuwa tuna maisha ya kung'ang'ana because this covenant is revenging.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kung'ang'ana kwingine ambako tunashuhudia kwenye familia zetu ni maagano.
Naam. Naam. Ni maagano ambayo iliwekwa.
Yana revenge.
Kwa hivyo sasa kile kinasumbukana haswa sisi ambao ndio tulikuwa wa kwanza kuokoka katika mafamilia zetu.
Ndio.
Unajua kama mtoto wangu sasa hatapigana na hizi maagano, maana amezaliwa ndani mwangu wakati mimi nimevunja maagano. Kwa hivyo yeye amezaliwa chini ya na kama labda mtoto wako ni mdogo na wewe ambao umeokoka, unapovunja vitu hivi una disconnect mtoto wako kutokana na hizi vitu.
Aha.
Na ndipo unapata wale watu ambao tulianza wenyewe kama sisi, inabidi uvunje agano la mababu zenu, uanze kuweka msingi wako, uestablish, uanze kugrow tena mwenyewe.
Ndio. Ni kweli, naelewa.
Wao wengine wamepata tayari imewekwa juu, wanapanda tu wakiendelea, lakini sisi wengine tulianzia sisi wenyewe pale chini, maana maagano ilikuwa huwezi endelea.
Yeah.
In fact ukianza kuendelea unauliza huyo ni nani?
Ni nani huyo?
Ndiposa ukipita na gari unauliza hiyo gari imepita ni ya nani? Ati ni mtoto fulani, ati ni ya mtu fulani. Mtoto wa nani? Boma gani unaongea juu yake? Unataka kuniambia hapo kuna mtu ako na gari? Wanauliza maswali kama hayo. Ni kwa sababu agano, kulingana na maagano, it is not supposed to be so. Haistahili kuwa hivyo. Haistahili kuwa hivyo. Ati nani huyo anaenda university, ana graduate, nimeona picha kwa TV, ameonekana kwa TV, ati ni mtoto wa Eva. Amegraduate? Ndio. Are you serious? Ndio. Huyo Eva mmoja huyo ndio. Kuanzia lini siku hizi watu kwa familia wana graduate? Ati jamii iko na lawyer. Lawyer alitoka wapi? Ni kwa sababu kulingana na maagano mnatakana mbaki tu kuwa watumwa.
I tell you.
Mbaki watumwa.
Acha, cha, cha, cha.
Na hiyo inatesa watu wengi leo.
Wengi wameteseka, ndio.
Wanahangaika, wanateseka kwa sababu ya maagano ambayo iliwekwa hata kama wao wenyewe hawapo.
Sehemu ya mwisho ya nne, yani fact number 5.
Okay, namba hiyo, namba 5, namba 5. Yes.
Covenant fulfills. Maagano hutimiza yale mambo ambayo imewekwa.
Ndio.
Haswa kwa watu ambao wako absent minded. Actually, kuna maagano mengine isipofanyika huwezi ukaamuka ukajua yana exist. Lazima maagano mengine lazima yainuke, lazima hata ukiona mtu amevunja maagano, amedili na maagano, hakuna mtu ambaye anadili na agano pasipo kujua. Ni kwa sababu kuna kazi agano limekuwa likifanya katika maisha ya mtu.
Ndio.
Na ndiposa sasa agano hili limefanyika, limekuamsha, nikasema haya, kumbe jambo hili linafanyika katika maisha yangu, I need to deal with it.
Yes.
Nakumbuka agano halijui muda, halijui siku, halijui miaka, halina season. Agano linafanya daily. Wewe ukifa, lilo linaendelea tu. Ukiwa umelala, linaendelea. Agano huwa linathibitisha, lina fulfill jinsi ambavyo liliambiwa.
Hey.
Kwa hivyo likiambiwa kwamba kila mwaka lazima radi ipige mtu kwa hii familia, hata kama mjui, hata kama huyu mtu hayuko ushago, ako Nairobi, bado Nairobi tu radi itapiga na akufe.
Inatimiza.
Lazima inatimiza. Kwa hivyo agano huwa linatimiza. Na ndiposa agano la Mungu aliweka na Abrahamu, akamwambia kwamba mimi, wewe katika uzao wako utakuwa na uzao mwingi kama mchanga wa baharini, utakuwa na uzao mwingi kama nyota za angani, nitabariki uzao wako. Ijapokuwa Abrahamu alikuwa amefikisha miaka 90, hajaona muujiza, agano la Mungu lilikuwa bado limesimama mpaka lilipokuja kutimia, ndio Mungu aitwe Mungu wa maagano.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo agano lote huwa linakuwa fulfilled.
Amte.
Kumbuka siku moja Mungu aliambia wana Israeli kwamba aliambia kwamba baada ya muda kidogo mkiwa katika utumwa nitakuja kuwatoa katika utumwa. Baada ya 400 years agano lilikuwa bado limesimama. Mungu alikuja kuokoa wana Israeli kutoka Misri. Kwa hivyo mtu yote ambaye anatusikiza leo, Mungu aliweka agano na yeye ya kwamba atakuja kumkomboa, na ndiposa anasema kilio kinaweza kikawa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
Yes. Hallelujah. Kuja asubuhi.
Asubuhi inaweza kuwa ni mwaka huu wa 2021. Inaweza kuwa kulia kwako imekuwa tangu uzaliwe mpaka 2020.
Ndio. Yes.
Imekuwa ni wakati wako wa kulia. Na labda kulingana na agano la Mungu, asubuhi yako ni 2021, kicheko kinakuja.
Haleluya. Shikilia pale.
Amen.
Naona kuna watu ambao kuna maswali. Lakini pia mchungaji, nafahamishwa kwamba kuna hela ambazo nafaa kupeana.
Naam, naam. Aha.
60,000 shillings.
60,000 shillings.
60,000 shillings. Nataka unipate vizuri.
Wakati wa Januari.
Ndio hiyo wakati wa Januari.
Hey.
Hebu andika hii paybill mahali 40 30 045. Rahisi kabisa. Paybill 40 30 045. Umeipata vizuri? Account name unaweka Milele. Paybill number ndio hii 40 30 045. Account name Milele. Shilingi 60,000 zinapeana kutoka hapa Milele Gospel Sunday. Alright. Wewe unafanya nini? Unatuma 100 bob peke yake. 100 bob peke yake kwa paybill 40 30 045. Account name unaweka Milele. Na hivi ndivyo ambavyo nitafanya. Nitakuwa nakupatia hiyo nafasi uweze kuchangamka pale. Maureen Mohove akishamaliza habari za Milele pap, tunaingia nayo mara moja. Umeipata vizuri? Paybill number ndio hii 40 30 045. Hiyo ni paybill number, alright. Account name unaweka Milele, alafu unaweka tu shilingi 100 peke yake. Sawa sawa. Mchungaji, kabla hatujaingia upande mwingine, naona tushughulike hapa.
Naam. Naam, naam. Naam.
Hasavuli Humphrey anasema hivi, mchungaji, covenant salt inafanywaje? Hiyo ni nini?
Covenant salt, chumvi.
Kuna kitu kama hicho covenant salt?
Kuna makanisa ambayo inaambia watu, inapatia watu chumvi na inaambia watu watumie chumvi waende wamwage sehemu fulani fulani. I want to believe anaongea juu ya hiyo.
Maybe kwa sababu sasa anasema covenant salt inafanyaje nayo?
Huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Mtu akikupatia uchumvi kanisani ama wapi kwenda kutumia, hiyo ni uchawi. Achana na hiyo vitu. Mungu wetu hatumii vitu za uchawi, vitambaa, mawe.
Kuna mahali hatimawe, kuna mahali kwenye Biblia chumvi ilitumika.
Naam, kuna wakati katika Biblia ilitumika under instruction, wakati kulikuwa na mto ambao ulikuwa na maji ya sumu.
Ndio.
Ulikuwa unaua watu. Mungu akamwambia chukua, one of the prophets, nitakumbuka nitakwambia.
Nakumbuka Alikuwa ni mtumishi, ni Elijah ama Elisha? Yes.
Akaambiwa chukua chumvi utupe katika hayo maji, kisha baadaye maji yakawa masafi.
Ndio.
Na wakati huo ilikuwa before the Holy Spirit came to dwell on earth, katika Agano la Kale, kabla Roho Mtakatifu hajakuja kukaa na sisi.
Yeah.
Sasa leo hii Roho Mtakatifu anakaa na sisi. Ukipractice vitu kama hizo, una practice uchawi.
So covenant salt ni uchawi.
Hakuna kitu kama covenant salt. Hakuna, in fact hakuna kitu kama covenant salt.
Amen, amen.
Amen. Hakuna kitu kama hicho unless kama ako nacho atuambie na maandiko mahali kipo.
Na maandiko ndio. Manake hapa ni lazima maandiko.
Hakuna kitu.
Tunaenda na maandiko.
Hakuna kitu kama covenant, hakuna kitu kama covenant salt. Hiyo ni uchawi ambao watu wanawabebesha mizigo na unaambiwa kuja na chumvi kanisani, kuja na mishumaa.
Yes.
By the way, hata wengine wanaambiwa kuja na mshumaa.
Covenant za mishumaa.
Covenant day ya mishumaa. Watu wanabeba mishumaa na kuja nayo kanisani.
Hiyo siku itakuwa ni kuwakisha mishumaa.
Hiyo siku itakuwa sasa wanahakikisha mishumaa, tuhakikishe mishumaa nyota yako inawaka. Uchawi. Hii ni uchawi. Yeye ndiye anaiba nyota yako kama hujui. Huyo anayefanyia hivyo ndiye anakuibia nyota wakati huo. Kuna siku pia ya vitambaa. Kuna siku nyingine inaitwa iron feet. Unasikia kitu kama hiyo?
Nishasikia, nishasikia.
At iron feet.
Yes, nishasikia tena sana.
Hii ni uchawi imetolewa. Sasa siku hizi uchawi umetolewa. Unajua Wakenya wanapenda kwenda kwa waganga sasa. Sasa wakiona mganga ambaye anakuwa at least amekuwa reformed, anaonekana hata kwa TV. Sasa I feel guilty sana, ni kama yule ambaye ameendea mganga mwenye anaishi msituni. Sasa hao wanakuja na majina matatu kama apostles. Sasa wakijiita apostle na kuna mchanga na mchanga yake hapo, ameweka hapo karai, ati unatoa sadaka hapo alafu nakanyaga ndani ya mafuta. After all, anointing oil is anointed on the head, not the legs.
Si labda unapitia hapo na ukanyage anointing.
Wapi imeandikwa? Umeandikwa kuna mahali Biblia inasema kwa kanya. By the way, wacha niambie watu wa Mungu kitu kimoja.
Tuambie mchungaji.
The fact that kuna kitu kina sound good doesn't make it right. Anointing is supposed to be anointed on the head. Number one, you don't anoint yourself kwa kukanyaga ndani. You are anointed. Hakuna mtu ambaye anastahili kujianoint. How do you anoint yourself? How do you ordain yourself? Anointing hukaa kanisani, hukaa ina anointing kwa nyumba. Kulingana na Biblia, anointing ilikuwa inakaa katika hekalu. Ilikuwa inakaa katika hekalu, ilikuwa inatumiwa na kuhani. Anakupaka mafuta kwa kichwa. Mungu anajua kwa nini kwa kichwa, maana ulipopokea Roho Mtakatifu kwa kichwa, kila part of you inakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anapokuwa anoint na anointing oil kwa kichwa, inamaanisha anointing oil ita function everywhere. Si ya kwamba anointing oil sasa imeanza kwa kichwa, inaanza kwa miguu. Tulisikia ile story, ile testimony, mtu ile nini, ile message mtu alitutumia, anapakwa mafuta sehemu za siri. All these are madness, ni uchawi, ni uchawi. Sasa unaambiwa kwamba hapa kuna mkeka wa baraka, ati ili upite kwa huu mkeka wa baraka unaweka sadaka yako hapa, unakanyaga kwa huu mkeka. Ni njia ya watu kucollect pesa.
Na ukipita pale uache kama umeacha sadaka.
No, sio tu lazima uweke sadaka kwanza ndio upite, ndio upite, ndio upite mkeka.
Oya, unaweka sadaka kwanza ndio upite.
Alafu anakuambia jinsi sadaka yake ilivyo kubwa ndivyo muujiza.
I tell you.
Hii yote ni ukora. Hakuna Biblia imesema hivyo, ni ukora na ni uganga.
I tell you.
Na mtu ambaye amezoea kwenda kwa waganga utapata anafanya hivi vitu sana. Na ndiposa akishafanya zikishindwa, unasikia anauliza maswali, mbona nilifanya hivi agano vile pasa alituambia, vile apostle alituambia na haikufanikiwa. Wamezoea uganga. This thing should stop. Yesu Kristo, wakati Biblia before Biblia tulikuwa tunasikiza vitu Mungu alikuwa anaongea kupitia kwa manabii. Sasa Biblia ilipokamilika akasema ni wakati sasa tuamini neno la Mungu ili tusipotoshwe na hizi vitu.